Ndugu zangu wa Tanganyika, habari za jioni. Inabidi nizoe kusema Watanganyika badala ya Watanzania. Habari za jioni. Jioni ya leo natamani tukumbuke shujaa yetu, baba yetu ambaye ilibaki nusra apoteze maisha yake kwa sababu ya taifa hili. Alipigwa risasi nyingi sana na sasa hivi ana kesi ya uhaini. Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, tumemsahau, hatumpigii kelele, hatusemi free Tundu Lissu. Tujiulize, siku 250, zaidi ya siku 250 ambazo yuko ndani, Tundu Lissu kweli kosa lake ni mhaini? Tundu Lissu kweli ni mhaini? Kama sio kweli, kwa nini hatumpigii kelele? Kwa nini tunamsahau katika mapambano haya? Na sasa hivi ana siku zaidi ya 40 hajapelekwa mahakamani kwa kisingizio kwamba majaji, sijui budget, sijui nini nini. Kwa nini kosa la Tundu Lissu kwamba serikali imechagua majaji ambao hawaishi Dar es Salaam? How is it Tundu Lissu's business? Si ilikuwa ni jukumu la serikali? Naomba tusimsahau Tundu Lissu katika haya mapambano. Alipigwa risasi 16 na bado anatembea na risasi leo hii kwa sababu ya taifa la Watanganyika, la Tanzania. Na bado leo yuko ndani kwa kesi ya uhaini kwa sababu ya taifa hili. Naomba tusimsahau katika mapambano. Kampeni ya Free Tundu Lissu isife. Isife, isife, isife. Iwe hai.